Dunia sasa imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu. Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi. Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu ya kumkomboa mwanadamu. Abrahamu, watoto wake walipokea ahadi, tunawaona wana wa Israeli pamoja na kuingia nchi ya ahadi hapa duniani, bado walitamani kuwa nyumbani, nchi ya ahadi. Tazama sasa, majanga ya asili, magonjwa, ajali, vifo, njaa, vita vimeutikisa ulimwengu huu. Swali kubwa ni hili: ni lini tutafutwa machozi? Sikia rafiki, Yesu amekuandalia makao, anakualika na atakuja kutuchukua, si mbali, nyumbani hatimaye. Imesafiri takribani miaka 6,000. Kadri umri wake unavyoongezeka ndivyo inaonekana kuchakaa na kuwayawaya, kuashiria anguko kuu.
Na neema yake na kutujalia kuwepo jioni ya leo.
Baada ya dhambi, Adamu aliona hapa si mahali petu, akahubiri habari hizi.
Kwa sababu hiyo basi, niwakaribisheni katika jioni ya leo katika somo muhimu sana la pekee, mubashara wa kushangaza.
Kupitia Nuhu tunaona nia ya Mungu
Tufumbe macho pale tulipo tuweze kuzungumza na Mungu wetu. Baba yetu wa mbinguni, asante sana jioni hii ya leo kutubariki kuwa mbele zako, tukiwa hapa Kinyerezi, Dar es Salaam, tukiwa pale stendi za basi, tukiwa pale sokoni, katika kando ya barabara, katika kumbi za sinema, wale ambao wako njiani wakisafiri, wanaosikiliza kwa mitandao ya kijamii ndani ya nchi hii na nje ya nchi, tunaomba ukanene nasi, katubariki kwa neno hili jioni ya pekee na kutujalia kutenda yaliyo mapenzi yako. Fanya hivyo na kuzidi katika jina la Yesu, amina. Mubashara wa kushangaza. Maneno haya kushangaa yanao mwangwi kadhaa katika tafakari za wanadamu. Anaweza ashangae katika hali ambayo hakutegemea kwa jambo jema lililotendeka, lakini pia anaweza ashangae ikiwa sio jema, kwa sababu hakutegemea anaweza atendewe hivyo na wanadamu katika dunia hii. Huu ni mbashara ambao kila mwanadamu atapaswa kuona na atashangaa. Katika upande ulio salama atashangaa, katika upande ulio batili atashangaa. Kwa lugha nyingine, huu ni mwisho utakaoshangaza kila mwanadamu aliyeishi katika dunia hii, wale ambao watazaliwa na wale ambao walikwisha lala. Huu ni mbashara wa kushangaza. Jioni hii ya leo, Mungu anao ujumbe unaowaita wakazi wa dunia nzima wajiandae kukutana na mbashara utakaoshangaza. Utawashangaza wakubwa, utawashangaza wadogo, utawashangaza wanawake, utashangaza wanaume, utashangaza wasomi na ambao hawajasoma. Kila mwanadamu atashangaa.
Na hii ni habari muhimu sana inayofanya kila siku jioni ati jioni nisimame na neno la Mungu, kwa sababu ya jambo hili kubwa ndilo lililosimamisha mitume wakasimama nalo, ndio lililofanya kanisa katika misukosuko likadumu kuwa imara. Ni neno hili jioni ya leo litakalowahimiza wanaume na wanawake kusimama imara kwa neno la Bwana wakati wa dhiki za dunia hii. Ni neno hili jioni ya leo litakalowafanya wanaume na wanawake wadharau vitisho na aibu, kwa sababu ndilo neno pekee lililotegemeza kanisa kwa karne zote. Kwa lugha nyingine, kama hili tukio haliwezi kutendeka, hakuna mwanadamu yeyote anaoamini katika Yesu Kristo halafu akabaki na nafasi kwake ya amani. La, ni kwa neno la jioni ya leo, mbashara wa kushangaza. Tutasoma Isaya, tutasoma Mathayo, tutasoma Luka, tutasoma Danieli, tutasoma Ufunuo, tutasoma Waebrania, tutasoma Wathesalonike, tutasoma Wakorinto. Karibuni jioni ya leo, ukiwa na Biblia yako, ukiwa na kalamu na daftari, andika kila ambacho Bwana atatudhihirishia kutoka katika neno lake. Mbashara wa kushangaza. Biblia hii inayo mafungu 1500 yanayozungumza habari ya mbashara huu wa kushangaza. 1500. Biblia hii katika Agano Jipya, ukihesabu wastani wa mafungu matano, kila mafungu matano utapata fungu moja linalozungumzia juu ya mbashara huu. Sisemi kuja kwa Yesu mara ya kwanza, nazungumza habari za kuja kwa Yesu mara ya pili. Yako mafungu zaidi ya 1500 yanayozungumza kuja kwa Yesu mara ya pili, sio mara ya kwanza, mara ya pili. Na kwa sababu na dakika hizi chache tutasoma yote, lakini tutashughulika na baadhi ya mafungu hayo yanayozungumza Yesu anarudi tena. Na jioni hii ya leo, hii ndiyo jeuri ya wote wanaomtegemea, ndiyo furaha ya wote wanamsubiri, na yeyote yule aliye tayari kufunuliwa kwake. Yesu atarudi tena. Sikizeni wapendwa, siku mbili tatu zilizopita tulijenga katika mafundisho haya kuhusiana na nyumbani hatimaye, kitabu cha Danieli na Ufunuo, na tukaangalia. Lakini ngoja niwaambie cha pekee, kitabu cha Danieli kina njozi kuu nne. Nataka tuelewe jambo hili ya pekee, maana wengine wanadhani ya kwamba kitabu cha Danieli sio kwa ajili yetu. Hawaelewi ya kwamba kitabu cha Danieli hakihusu wanyama, hakihusu sanamu, hakihusu pembe, hakihusu pepo, hakihusu bahari. Hapana, kitabu cha Danieli kinahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Haleluya! Ziko njozi kuu nne. Njozi ya kwanza alipewa mfalme Nebukadreza. Njozi ya pili akapewa Danieli mwenyewe. Njozi ya tatu akapewa Danieli, na ya nne akapewa Danieli. Sikizeni vizuri. Njozi ya kwanza iko Danieli sura ya pili. Sura ya kwanza ya Danieli ni mtasari vile vile vijana walivyoingia pale Babeli, wakapata nafasi ya kuingia darasani, wakasoma ndani ya miaka mitatu elimu yote ya Wakalidayo. Na wale vijana sio wengine, ni Danieli na rafiki zake watatu, Anania, Mishaeli na Azaria. Hawa vijana kupewa nafasi ya kuwa ndani ya serikali ile ili wafanye mambo kadha wa kadha.
Bwana waambie ndugu zangu wapendwa, ndio maana siku ya Alhamisi tunakwenda kuomba kwa ajili ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Miongoni mwa mambo mengi, na nipende kuwatia moyo viongozi wa serikali wala watakaoweza kuja, tutakuwa na muda maalum kabisa kwa ajili ya serikali. Ikiwa ni viongozi wa serikali popote wanatusikia, tafadhali tuweze kuwasiliana. Tunahitaji kufanya huduma maalum kabisa siku ya Alhamisi kwa ajili ya serikali. Hawa vijana wakapata nafasi katika serikali ya mfalme Nebukadreza. Mtihani wao wa kwanza ilikuwa ni chakula. Wao walifahamu wanahitaji kuwa na ulinzi shirikishi, hawakujichafua kwa ulaji wa mfalme, lakini walikuwa waaminifu na watiifu kwa mfalme, naam wakafanya yale mambo. Sura ya pili ndipo Nebukadreza akasogezwa karibu akutane na ukweli kwa vijana hawa. Lakini tukaangalia kuanzia kichwa cha dhahabu mpaka ile miguu ya ile sanamu, na ndipo jiwe likachongwa likavunja pale kwenye nyayo zake, na sanamu nzima ikajitupa chini, halafu ikavunjika vipande vipande, pepo ukaja ukapeperusha kila kipande, lile jiwe likakuwa likajaza dunia. Ndipo mstari wa 44 Danieli sura ya pili inasema lile jiwe ni ufalme wa Mungu wetu. Kwa hivyo kuanzia hiyo sura ya kwanza haizungumzii juu ya Wakaldayo wala Wamedi na Waajemi wala Wayunani, inazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili. Njozi ya pili ni Danieli sura ya 7, ambao kwa namna hii wanakuja wanyama wanne, pepo zinavuma katika bahari kubwa, na tulisoma bahari tukagundua ya kwamba ni maji. Tulisoma vizuri tukaona habari hizo katika kitabu hicho hicho cha Danieli na Ufunuo. Tukaangalia pepo ni machafuko, tukaangalia wanyama ni tawala na viongozi kwa maana ya pembe. Tulipoangalia habari ya mnyama wa kwanza mfano wa simba wa Babeli hao, mnyama wa pili mfano wa dubu, ndio amenuka upande mmoja, upande mmoja ameinama, hao ni Wamedi na Waajemi. Tukaingia mnyama mfano wa chui watatu, hao ni Wayunani. Tukaingia mnyama wa kutisha ambao ni Rumi. Kisha pembe ndogo tuliyozungumza nayo jana habari zake. Lakini sio hivyo tu, tukasoma kwamba hiyo pembe ndogo inachokifata haitafanikiwa. Mfumo wowote ambao unakuja mbele yetu kwamba umeungana na serikali za dunia, kwamba ni muungano wa dini za dunia. Biblia inasema hivi, nikaona kiti cha enzi kikawekwa, Danieli sura ya 7 mstari wa 9 na wa 10. Mzee wa siku ameketi, vitabu vikafunguliwa, na mmoja mfano wa wanadamu akaja akautoa mamlaka ili aweze kumiliki. Na tukasoma Danieli sura hiyo ya 7 mstari ule wa 10 na 11, tukaingia Danieli sura hiyo ya 7 mstari wa 25, 26, 27. Mungu anaporejea mara ya pili baada ya kazi ya hukumu ya utakaso. Njozi sura ya pili haizungumzii wanyama, haisemi juu ya pembe, inazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili. Njozi ya tatu ni Danieli sura ya 8, Danieli sura ya 9, ambayo inazungumzia wanyama kondoo pamoja na yule mnyama ambaye ni beberu, kisha pembe yake moja ikavunjika, zikaja 4, kisha ikaja pembe ndogo. Katika Danieli 8 mstari ule wa 9 hadi mstari wa 13 tunapoona patakatifu panatakaswa. Kisha tukaendelea kusoma Danieli sura ya 8 mstari wa 25, Biblia inasema hivi, ataifikiria ajali yake mwenyewe. Biblia inaeleza hivi, atavunjika bila mikono. Hiyo ni Danieli sura ya 8 na mstari wa 23. Danieli sura ya 8 njozi ya tatu haisemi ya kwamba kitu gani kinaendelea, inazungumza kuja kwa Yesu mara ya pili. Njozi ya nne na ya mwisho katika Danieli ni Danieli sura ile ya 10 na mpaka Danieli sura ya 12, ambayo sura ya 10 unaangalia upande wa kaskazini na wa kusini wanapambana. Kisha inaingia sura ya 11, Gabrieli anaeleza ufafanuzi wake. Mstari wa 40 Biblia inasema, na wakati wa mwisho mfalme wa kusini atapambana na mfalme wa kaskazini. Kweli itafanyika hivyo. Kisha mfalme wa kaskazini anaonekana kutamalaki.
Anawachukua Misri kuwa chini yake, anafanya Walibia pamoja na Wakushi wanafuata nyayo zake. Lakini tukisoma unagundua ya kwamba hatafanikiwa dunia nzima. Kuna mataifa matatu nayo yametajwa, hao ni Waamoni, hawa ni Wamoabu pamoja na hawa uzao wanaporejea. Na unajua mataifa hayo yanapotajwa ni mataifa yaliyokuwa pinzani sana ya Israeli ya kale, lakini anasema wakati wa mwisho yatatoroka. Na Gabrieli anaelezea habari hizo vile itakavyokuwa, yatatoroka, akiwakilisha watu ambao hawakuwa wanajua ukweli huo, lakini Mungu atawaita. Na ameeleza atawaita kwa njia gani. Ukisoma mstari wa 43 anasema habari zitokazo kaskazini na mashariki zitamtibua yule mfalme wa kaskazini. Na zile habari za kaskazini zinahusu hukumu, mashariki kuja kwa Yesu mara ya pili. Ndipo mstari wa 10 sura ya 11 mstari wa 45 Biblia inasema atapanda hema yake katikati ya mlima mtakatifu pamoja na bahari, lakini ataifikiria ajali yake, wala hakuna atakayemsaidia. Kinachofanyika hapo ni nini? Danieli sura ya 12 na mstari wa kwanza anasema wakati huo Mikaeli atasimama. Katika wakati huo Mikaeli ni maneno mawili ya Kiebrania, Mika na Eli. Nani kama Yehova? Eli ambaye ni Mungu. Na ndani ya sura ya Danieli inamtaja Yesu katika lugha ya Mikaeli, inamtaja Yesu katika mmoja mfano wa wanadamu. Ukiendelea kusoma unagundua ya kwamba njozi zote nne unamuona Yesu akirejea. Kila njozi inamalizika Yesu akitawala. Na ndio maana tunasema kitabu cha Danieli akihusu wanyama, akihusu pembe, akihusu sanamu, akihusu chochote, kinahusu Yesu Kristo atakapotawala. Kitabu cha Danieli na Ufunuo ni kitabu kimoja. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, kitabu cha mwisho kabisa katika Biblia, kimesheheni ujumbe wa kuja kwa Yesu mara ya pili. Ukisoma Ufunuo 1 mstari wa 7, Biblia inasema naja upesi, na kila jicho litafanyaje? Litamuona. Ukienda Ufunuo 11 mstari wa 10 na Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, Biblia inasema hivi, naja upesi, shika sana ulicho nacho, asije mtu akaitwaa taji yako. Naja upesi. Ufunuo sura ya 20 ambayo ndio sura ya mwisho kabisa ya Biblia yote, ukisoma mstari wa 7 bado Biblia inasema naja upesi, heri yeye ashikae maneno ya unabii wa kitabu hiki. Huo ni mstari wa 7, Ufunuo sura ya 22. Ufunuo sura ya 22 mstari wa 12 bado anasema naja upesi, na ujira wangu uko mikononi mwangu kumlipa kila mtu sawasawa na kazi zake. Kisha fungu la mwisho kasoro moja, Ufunuo sura ya 22 na mstari wa 20, na Biblia inasema naja upesi. Naja upesi. Fungua hapo uone. Sikiliza. Naja upesi. Ufunuo sura ya 22 na ule mstari wa 20. Naja upesi. Hapa ninasoma. Biblia inasema maneno haya. Ufunuo 20 na mstari wa 20, Ufunuo 22 na mstari wa 20. Yeye mwenye kuyashuhudia haya asema, naam, naja upesi. Amina, na uje Bwana Yesu. Haleluya. Ndipo maneno ya mwisho anasema tu lile fungu linalomalizia, neema ya Bwana Yesu na iwe pamoja nanyi nyote, amina. Biblia inamalizia na maneno haya, naja upesi. Na ndio maana Biblia yote kwa ujumla ikishatusaidia shida ilitokea wapi katika dunia hii, tukawa ugenini, na jinsi ambavyo Mungu ameingilia kati kwa kifo chake msalabani na kazi anayoifanya juu mbinguni katika hekalu takatifu kwa mujibu wa Ufunuo 11 mstari wa 19. Biblia inasema hivi, kisha hekalu lake liko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana, kukawa na radi, umeme, ngurumo na mvua ya mawe mengi. Na kwa sababu hiyo Biblia inachoeleza ni nini? Bado kuna hekalu juu mbinguni. Na unajua wakati huo Yohana anapewa maneno haya ni kipindi cha mfalme Domitian, mfalme wa Rumi, na ni katika mwishoni mwa karne ya kwanza. Yesu alishakufa, alishafufuka na alishapaa.
Kazi za hapa duniani za hekalu zimekoma, na yeye alisema nikienda juu mbinguni nitaendelea na kazi hii. Aliposema vunjeni hekalu hili nami nitalijenga kwa siku tatu, akimaanisha atakuwa kaburini muda wa siku tatu, na baada ya hapo atafufuka na ataendeleza kazi ya ukombozi, maana sharti na kara zilizoko mbinguni hekalu litakaswe, kama tulivyoona jana. Na ndio maana Ufunuo 11 mstari wa 19 Yohana aliona hekalu lililoko mbinguni, tena lilipofunguliwa akaona sanduku la agano. Na hili uweze kuelewa ya kwamba Mungu yuko serious na tabia yake ambalo ni ubiri lisiloshubiri mbinguni. Yohana aliona sanduku la agano na kazi yake ni kubeba tu mbao mbili za mawe, amri yake ndani ya sanduku. Na alipoliona ile sanduku, radi, ngurumo, mvua na kila aina, lugha ile ile wakati anahubiri pale Horebu katika kitabu cha Kutoka sura ya 19. Hiyo ndio mandhari ambayo Yohana alipoona wakati ule sanduku linaonekana, radi, umeme, ngurumo na mvua. Kwa hiyo ukiangalia kitabu cha Ufunuo kinamalizika naja upesi, kinamalizika naja upesi, kinamalizia naja upesi. Shika sana ulicho nacho. Heri atakayeyasikia na kuyashika, kwa maana wakati huu karibu. Mubashara wenye kushangaza. Hebu tusogee mbele kidogo. Baada ya kuona Biblia nzima asilimia kubwa, kwa sababu mafungu yote ndani ya Biblia ni kama 31,172. Mafungu katika Biblia, nazungumzia katika lugha, kuna tafsiri mbalimbali, lakini mafungu yanacheza kwenye 31,172. Na sasa ukiangalia haya mafungu yote, alafu mafungu 1,500 hayasemi kuja kwa Yesu mara ya kwanza, yanazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili. Tena hata kwanza kitabu cha Mwanzo chenyewe Enoke mwenyewe alionyesha jambo hilo, na ndio maana unaona kitabu cha Yuda anasema Enoke yule mtu wa saba alishaonyeshwa Yesu atakuja mara ya pili. Na leo jioni ya leo, sikilizeni ndugu zangu wapendwa, Yesu anakuja upesi. Ninajuaje anakuja upesi? Fungua Biblia pamoja nami tusome pamoja kitabu kile cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Mathayo Injili sura ile ya 24. Soma pamoja nami, fuatilia pale ulipo, mstari wa 3 hadi mstari wa 5. Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mwisho mambo hayo yatakuwa lini? Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Tuambie. Na unajua swali hili kwa ni muhimu sana. Tunashukuru kwamba watu waliuliza, wanafunzi hawa, na kupitia swali hili Yesu alijibu, akaweka matukio muhimu matatu katika sura hii ya Mathayo 24 na Luka sura ya 21. Na ukienda haraka utayachanganya, maana hii Mathayo ina matukio matatu. Tukio la kwanza ni la kuja kwa Tito mwaka wa 70. Mwaka wa 70 Tito alikuja akausuru Yerusalemu, na wengine walikufa ambao hawakufuata alichosema Yesu. Lakini wote waliomsikiliza, mtakapoona imezingirwa, tokeni, aliyo juu ya dari asishuke, aliyoko shambani asirejee. Watu wanafikiri anazungumza kuja kwa Yesu tukio hilo. Tukio hilo anazungumzia kuvamiwa kwa majeshi ya Rumi chini ya jemadari Tito, na yalifanyika mwaka wa 70 baada ya Yesu. Tukio jingine ambalo linatajwa hapa, ndio maana ukiangalia anasema ole wao wenye mimba na wanyonyeshao. Usipoelewa unafikiri anazungumzia habari ya kuja kwa Yesu mara ya pili. Hao watu wasema usiwe wakati wa baridi wala siku ya Sabato. Anachozungumza, kuna matukio yako humo ndani yanayolenga tu kuanguka kwa Yerusalemu mwaka wa 70. Na ndio maana anasema kama siku hizo zisingefupishwa asingeokoka hata mmoja. Siku gani hizo ambazo zisingefupishwa? Anazungumzia kuanguka kwa Yerusalemu. Bwana waambie, Usifikiri ya kwamba wakati wa tukio la mwisho kwamba Yesu atafupisha siku ili watu waokolewe. Maana yake anazungumzia kuanguka kwa Yerusalemu ili watu waendelee kubaki. Kama asingefupisha tukio lile, watu wa Israeli wasingelibaki. Lakini sikia kitu cha pekee, maana tukio la wakati wa mwisho kwa kuja kwa Yesu mara ya pili haihusiani na kufupisha siku, maana watu wake watamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hiyo ndio Ufunuo 12 mstari wa 11. Kwa hiyo matukio yako mle mchanganyiko. Tukio lingine la pili kubwa linahusu zama za giza. Historia inaita hivi, zama za kati, Dark Ages, Middle Ages ama Dark Ages. Hizi ni kipindi ambacho tuliangalia kipindi cha siku 2000, 1260, wakati nyakati mbili na nusu wakati, miezi 42, kuanzia mwaka wa 538 hadi mwaka 1798. Lakini hapo hapo katikati hapo, ingawa kinaenda mpaka karne ya 15, lakini ndani ya kipindi hicho ambako giza lilifunika dunia hii, ndani ya kipindi hicho kuna matukio ya dhiki, ndani ya kipindi hicho kuna upendo wa wengi kupoa. Ndio unaona kipindi hicho kanisa la Efeso linaeleza habari hizo, umeuacha upendo wangu wa kwanza. Matukio pia Yesu akayaweka ndani yake. Mimi sina muda mwingi leo wa kuelezea kuanguka kwa Yerusalemu wala ya kuelezea kipindi cha zama za kati ama za giza. Ninataka tu nishiriki baadhi ya maneno ndani ya hiyo Mathayo 24 pamoja na Luka sura 21 ambayo Yesu aliyaingiza humo ndani yanayohusiana na kuja kwake mara ya pili. La kwanza, Mathayo 24 mstari wa 4 hadi mstari wa 5. La kwanza kabisa, Mathayo 24 mstari wa 4 na mstari wa 5. Biblia inasema maneno haya, sikiliza. Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wangapi? Wengi. Jambo la kwanza Kristo aliloanza nalo, uongo utazuka. Sikizeni vizuri, uongo utazuka. Hakomei hapo. Soma pamoja nami mstari wa 11. Biblia inasema hivi, Yesu anaendelea kusema, na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wangapi? Wengi. Naomba sikizeni vizuri. Yesu ameanza na tahadhari, msidanganyike. Kuna udanganyifu unaokuja, na manabii wengi na makristo wengi watatokea. Sikiliza ndugu zangu wapendwa. Unajua leo neno nabii na neno mitume na neno angalau la Kristo, wako wachache wanaojiita Kristo, wako wachache. Hii dunia hii watu wakishiba wali unashangaa sana. Mara mwingine akatokea Kenya, mwingine akatokea Kongo, anajiita yeye ni watatu. Na hii dunia ni ajabu sana, ina vituko mno, na watu wa Mungu wanadanganywa. Ndugu zangu wapendwa, tunahitaji uwezo wa Yesu Kristo, na tuliona atakayetusaidia ni neno. Neno la Mungu ndio litakalo tuokoa. Na kwa sababu hiyo Biblia inasema ya kwamba atadanganya wangapi? Mwakristo wa uongo, manabii wa uongo. Na leo ukijitokeza ukasema mimi ni nabii Semba, taka nikutabirie mafanikio ya mwaka wako, mwaka 2019. Kama hujapanda cheo utapanda cheo, hujapata mtoto utakumbatia mtoto, hujapata gari utaendesha magari. Unasikia maneno kama hayo yanapendeza sana. Na wao manabii wa namna hiyo wamejaa. Bwana niwaambie ndugu zangu wapendwa, imradi Biblia inasema katika Isaya 8 mstari wa 20, na waende katika sheria na ushuhuda, ikiwa wasemi sawa sawa neno hilo, bila kwa shaka kwao hapana asubuhi. Na anasema hivi, watadanganya wengi. Kana kwamba haitoshi, soma mstari wa 23, Mathayo sura ya 24. Biblia inasema hivi maneno haya, wakati huo mtu akiwaambia, sikiliza vizuri, tazama Kristo yupo hapa au yuko kule, msisadiki. 34, kwa maana watatokea makristo wa nini?
Wa uongo na manabii wa nini? Wa uongo. Sasa sikiliza hatari. Ona anachosema mstari wa 24 anamalizia. Nao watatoa ishara ngapi? Ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio nani? Wateule. Mimi ninamshukuru sana Mungu, maana kama hiki wanachokisema leo, kama hiki wanachotabiri leo, kama kingelikuwa kinatokea hivyo, nadhani watu wa Mungu wengi wangelipotea, lakini kwa rehema zake bado ameshikilia. Ila sikilizeni, watadanganya wengi, watafanya ishara na maajabu. Wanu wa pekee, na ndio maana usishangae leo kila mikutano inayowekwa, jambo la kwanza, njoo upate muujiza wako. Sikilizeni, jambo la kwanza, ukiona kinachotangulizwa sio Yesu na wokovu wake, kinachotangulizwa sio ukweli wa neno lake, bali chambo, miujiza ya Yesu. Pokea miujiza yako. Wewe kaa tulia, taliwa hapo kuna kekundu na keusi. Sikilizeni na waulizeni, hakuna mahali popote katika Biblia hii kuanzia Yesu mwenyewe wakati anawatuma wanafunzi wake hawakwenda na matangazo, njoeni Yesu anatawaponya, njoeni Yesu atawafanyia. Hapana. Yaani walipokutana nao walifanya hicho. Na Yesu alisema mnapoenda pozeni wagonjwa, toeni pepo, fanyeni hiki. Na leo nashangaa wewe mwenyewe unaniona pale na unanielewa kabisa kwamba unadanganya watu wa Bwana, wewe unayeniona. Lakini Mungu anafahamu. Leo utafahamu ukweli, na kwa neema yake anatuita watu wote. Wewe umewahi kuona wapi kila ibada lazima watu waanguke na mapepo? Wapi? Na unaangalia muda wote wa watu kumsikiza Bwana wana mapepo muda wote. Sasa unashangaa, hivi tunamwabudu Mungu, tunasema neno la Bwana, ama tunapunga mapepo? Ukiona hivyo sema Bwana niokoe. Kuna keusi na kekundu. Makristo watafanya ishara na maajabu makubwa, yamkini hata wateule waweze kupotea. Neno ndio askari atakayetulinda. Watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Na Yesu alipowatuma watu aliwaambia yahubirini, wahubirini, ni mtakapoenda hubirini, waambie na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaambia, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Na unajua leo, kwa sababu sisi wote tu wagonjwa, sisi wote tunahitaji maisha bora, sisi wote tunahitaji hivi, na shetani ni mjanja kabla anafanya hivyo. Niwaambie, Mungu anaponya, Mungu anabariki, Mungu anaokoa, lakini ibilisi na yeye, maana anajua watu wote tuna shida hiyo, kwa hiyo inakuwa ndio bango, ndio bango leo. Yaani kwa kweli, yaani Ukristo umekuwa biashara. Ndio maana badala ya watu kumhubiri Yesu Kristo na neno lake, unashangaa tunachokozana hapa, tunapigana konzi, pigana vibao pamoja na makofi. Sasa ngoja nisikilize, nilipokuwa nasoma shule moja, nilipokuwa form 1, wananiambia wale watu walikuwa wanatesa, wanajiita form 2, lakini walikuwa na majina yao, wanajiita military power. Wanajiita military power. Jingine wanajiita OB, nani MB. OB wanajiita ni old baboon, yani nyani wazee. Na ni form 2 hao ni wanafunzi. Siku moja wakanikamata, wanakufanyia hivi. Wanaanza kusema naitwa Paul Semba, nimekuja kusoma. Anakuuliza ehe, kuna wasomi? Unasema wanasoma. Na sasa huku unamkodolea macho, unashindwa kueleza. Anaendelea, umefaulu, umeshinda ama umechaguliwa? Ukisema nimefaulu, ulikuwa umekwama wapi? Umeshinda, ulikuwa unashindana na nani? Umechaguliwa. Yaani ni mwanafunzi kabisa, wameamua kukusurubisha tu. Wanakutesa tu pale. Halafu anakuuliza, hapo unasoma la ngapi? Nasema nasoma la 9. Ulimaliza la ngapi? Nilimaliza la 7. La 8 ulisoma wapi? Yaani unajiuliza mpaka unashangaa. Halafu kwa hiyo una akili sana, utakuwa unaruka vidato eh. Sasa kwa taarifa yako, anachukua kiatu amekichovya kwenye mtaro unaotoka unatirisha maji yanayotoka jikoni, ya maji yale ambayo yamesimama kabisa na utando, amekileta hapo, anakuambia peleka mdomo wako hapa, alafu anza kusoma ba baby bobu cha che chi cho chu da de di, alafu umalize upige simu kupitia hiyo kiatu hilo, uambie wazazi niko hapa ninasoma darasa la 8 maana nililiruka.
Kutesana tu. Bahati mbaya kwa upande wangu sikuwa nimemjua Yesu. Na bahati mbaya nikiwa primary nishajifunza kung fu na sarakasi. Bahati nzuri siku hizi sikumbuki. Kwa kweli. Kwa hiyo wakawa tuita sisi form nyoya, nyumbu, mpaka form 5 wakawa wanaitwa ni nyumbu wa kiangazi. Na walikuwa wanapigwa ukilala chari wanakuambia form 4, form 3 na form 6, form 1 usilale hivyo, utapoteza uzazi. Kwa tunalala tumejifunika. Na kwa sababu hiyo kweli kabisa nimeshuhudia anapigwa form 5 akalazwa hospitali ya mkoa, ni manusura tu. Nikashangaa mbona tunatesana hivyo jamani, alafu wote wanafunzi na walimu hawajui, sisi huku tunaumia. Kwa kweli nikasema tutapambana nao, na ninashukuru Mungu aliniokoa. Ili lazimu kulala mabweni 4 kwa usiku mmoja kila siku. Ikabidi niwe table leader na escort server wanaopeleka siku za mikate na escort nao siku za nyama. Ile shule ilikuwa bado ina diet nzuri kweli kweli na ratiba zake. Kwa hiyo nikawa na escort servers wanaokwenda kuchukua chakula jikoni kuleta hapa. Maana wanaume wanakuja na mistisi yao, wanazamisha nyama yote inatoka, mnaambulia michuzi. Siku za mikate wanachukua wakati wana meza zao kule. Kwa hiyo nikaamua ku escort, tukapambana nao kweli kweli. Nikasema shule itanishinda, maana lazima hapa nitafanya kituko. Haleluya. Kwa lipi? Kwa jinsi Mungu alivyoniokoa. Kwa hiyo nashukuru Mungu aliniokoa. Ingawa sikumaliza shule pale. Mungu alikuwa na ratiba na mimi, maana nilibidi wanifukuze shule. Na nilikuja kuelewa kwa nini Mungu aliruhusu nifukuzwe. Maana katika kufukuzwa kwangu nilikutana na Mungu. Na kama ningelibaki sijui ningelifanya nini. Kwa sababu tumechora ramani mbaya kweli kweli. Ninachozungumza hiki kutesana tesana. Ndio watu wanakuwa wanasema ni kanisa langu. Ni mwingine anasema hii ni dini yangu. Unajua ni kutesana tesana huko. Na mpaka mwisho watu wanafikiri kweli ni ya kwao, wakati ni neno la Bwana na kanisa ni la nani? Ni la Bwana peke yake. Kwa hiyo Biblia inasema kutakuwepo na uongo, makristo wa uongo, manabii wa uongo, na watafanya ishara na maajabu. Ndio maana Yesu katika Mathayo sura ya 7 mstari wa 21, 22 na 23, Biblia inasema si kila anitaye Bwana Bwana atakayeona ufalme wa Mungu, bali yeye atendaye mapenzi ya Baba yangu aliyeko mbinguni. 22 akasema wengi wataniambia siku ile, hatukufanya miujiza kwa jina lako, hatukutoa pepo kwa jina lako. Alafu Yesu anamalizia mstari wa 23, atawaambia dhahiri, ondokeni ninyi mtendao uovu. Sikiliza ndugu zangu, wewe unasikiliza, kufahamu kwamba huyu ni mjumbe wa Bwana sio ishara na maajabu na miujiza. Usidanganyike, angalia neno na anaendaje katika neno. Uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa sababu kama ni miujiza, Yesu anasema kuna watu wameruhusiwa kabisa wafanye miujiza kwa jina lake, lakini sio watu wake. Chunga, kuna keusi na kekundu. Dalili ya pili ambayo Yesu anasema, ukisoma hiyo Mathayo, anaelezea matetemeko, anaelezea njaa, anaelezea magonjwa. Na utaona pia katika Luka sura ya 21 mambo yatabadilika. Ameelezea vita, vuguvugu za kisiasa katika dunia hii. Ndio maana tunahitaji kuombea serikali yetu ili Mungu aendelee kuweka mkono wake. Mojawapo ya mambo yanayoashiria Yesu anakaribia ni vuguvugu ya kisiasa, vita, taifa hata taifa. Ndani ya mambo kama hayo Yesu anakaribia kuja, na tunashukuru ya kwamba bado nchi yetu ni miongoni mwa nchi ambazo unaweza kupata muda ukaketi ukasikia neno la Bwana. Wengine hawana fursa hizo, hawana. Sio kwamba Yesu anataka watu wawe na vita, lakini roho ya kutojisalimisha kwake itaendelea juu, kisha watu watatesana wao kwa wao, na unashindwa kuangalia kwa nini watu waumie, watu wauawe, watoto wauawe, wakina mama wafe, hawa wanafanyiwe hivi kwa sababu tu ya mtu fulani amekuwa mbinafsi, mpaka kifo kinakuja kwa watu. Na Yesu akasema katika Mathayo 24 mstari wa 12, kwa sababu ya kuongezeka maasi upendo wa wengi utapoa.
Na ndio maana kitabu kile Paulo anaandika kwa Timotheo, Timotheo ile ya pili sura ile ya 3, Timotheo ya kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 5, lakini ufahamu siku za mwisho takuwa nyakati za hatari, maana watu watakuwa wenye kujipenda wenyewe, wenye kupenda fedha, wakali, wasio na suluhu, wasiopenda wakwao. Na akaendelea kusema mstari wa 5, wenye mfano wa utauwa, wana mfano wa Ukristo lakini leo hakuna. Ndio maana unashangaa huyu ni Mkristo lakini ana madawa ya kulevya na anauzia madawa ya kulevya wanadamu wenzao, ambao leo watu wa Mungu wanateseka kwa madawa ya kulevya, lakini yeye anajiita Mkristo. Hatufani, inasikitisha. Hata wale wahubiri wa neno wanaojiita wahubiri wa Injili wanahusika leo katika shida za dunia hii na kuchangia kuharibu jamii ya wanadamu. Ndio wanaingia kwenye magendo, ndio wanakuwa waranguzi, ndio wanakuwa na shida kama hizo. Biblia inasema wakati wa mwisho ni siku za hatari. Bado Biblia inaeleza sio hivyo tu, lakini Biblia inaeleza ya kwamba pamoja na yote yanayoendelea, habari njema ya ufalme itahubiriwa na hapo ndipo mwisho utakapokuja. Huo ni mstari wa 14 Mathayo sura ya 24. Yaani dalili ya mwisho itakayoashiria Yesu yuko karibu ni habari njema ya ufalme. Lakini kitu cha pekee ni hivi, haihubiriwi sio kwamba wote waokolewe. Maana Mungu anataka tuokolewe wote, lakini anasema hivi ili iwe ushuhuda. Anachosema ni hivi, kweli injili itaenda kwa kila kiumbe, wote wataisikia habari njema. Tuliona ujumbe wa malaika wa kwanza katikati ya mbingu, wa pili ole wako Babeli, wa tatu yeye atakayejiunga na huu mfumo kinyume na neno la Bwana. Hapo ndipo tunaona ukweli huo utaenda kote duniani. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote ili iwe ushuhuda. Na ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, mimi ninatiwa moyo kwamba ili neno linaenda leo kwa teknolojia, watu wanasikia, wako watakaokubali, lakini pia Biblia inasema kwa wengine itakuwa ushuhuda. Sio kwamba waseme Yesu hatukuelewa, ila Yesu atapeleka ukweli, wajue ya kwamba mtu akifa ameenda kaburini. Atawaambia ukweli. Siku ya saba ndio Sabato, siku ya Jumapili ni siku ya kwanza ya juma, siku ya Ijumaa ni siku ya maandalio. Huo ni ukweli, lakini hata lazimisha, maana kila mtu lazima ufahamu, halafu achukue hatua yake mwenyewe. Yesu atapeleka ukweli. Ubatizo wa kweli ni wa kuzamisha majini. Mtu akiamua kusema hata wakati unafaa, kila mtu ni uchaguzi wake, lakini mapenzi ya Mungu ni hivi, hataki mtu apotee, bali wote wapate uzima wa milele. Habari njema ya ufalme itahubiriwa ulimwenguni kote, na ndipo mwisho utakuja. Tunachofanya hapa Kinyerezi na kwenye vituo pale, na wewe unanipata kwa njia ya YouTube, popote kwa WhatsApp, popote pale, kinachofanyika jioni ya leo ni utimilishaji, ni ukamilishaji wa kisa cha pekee kwamba Yesu aliyetufia, anayetuombea, karibu muda sio mrefu atakuja. Jioni ya leo Biblia inasema makundi mawili yatakuwa bayana. Ameandika jambo la kwanza, kuja kwa Yesu haitakuwa siri. Kuna watu wanao shetani anapenyeza maneno, anasema kuna unyakuo wa kisiri. Sikizeni ndugu zangu wapendwa, kitu kama hicho Biblia haitambui. Biblia inasema katika Ufunuo sura ile ya kwanza mstari wa 7, tazama naja upesi, kila jicho litafanyaje? Litamuona na hao waliomchoma. Lakini bado akaeleza kitabu kile cha Matendo sura ya kwanza mstari wa 9 hadi wa 11, siku Yesu anapaa kwenda mbinguni, watu wanamshangaa, wakatumwa malaika wawili wajumbe toka juu mbinguni, kaambia, enyi wa Galilaya, mbona mmeshangaa mkimwona Yesu akienda zake mbinguni? Anasema huyu Yesu mliyemwona akienda atarudi jinsi hiyo hiyo mlivyomwona akienda. Kuja kwa Yesu kutakuwa litero, ni tukio halisi linaloonekana. Jambo la tatu anaelezea tukio la kuja kwa Yesu ni tukio ambalo watu wote watasikia, maana ameandika kitabu kile cha Wathesalonike sura ya kwanza sura ya 4 mstari wa 16 mstari wa 17, parapanda italia, parapanda italia, na wafu waliokufa watafufuka.
Wakorinto ya kwanza sura ya 15 mstari wa 51 hadi wa 55 anasema wale watakatifu wa Bwana watakaokutwa wakiwa hai watavikwa kutokufa na kutokuharibika, kisha wataenda wamlaki Bwana hewani. Sikilizeni wapendwa, Yesu akija mara ya pili hata kanyaga Tanzania, hata kanyaga New York, hata kanyaga Amsterdam, hata kanyaga Tokyo. Biblia inasema atabaki hewani, tutamlaki Bwana hewani. Wale makristo wa uongo watakwambia hivi na vile, na wengine wanasema unajua tutapewa na taarifa na televisheni. Sikilizeni, tukio la kuja kwa Yesu sio la kusoma kwenye magazeti, sio la kusikiliza kwa redio, sio la kuona kwenye televisheni. Maana Biblia inasema hivi katika Ufunuo sura ya 6 mstari wa 14 hadi mstari wa 17, anasema mbingu zikakunjwa kama ukurasa, visiwa vikahamishwa, bahari ikasukwasukwa. Siku ile nchi itatetemeka. Siku zani wapendwa, hakuna kitu kitakachosalia. Petro anasema katika sura waraka wa kwanza wa Petro sura ile ya 3 na mstari wa 10, Petro ya pili sura ya 3 mstari wa 10, dunia hii itayeyuka na kuteketea, kazi za kila mwanadamu zitateketea, majumba yote yataanguka. Maana siku hiyo anasema nguvu za mbingu zitatikisika. Hiyo ni Luka 21 mstari wa 28. Nguvu za mbingu zitatikisika. Hakuna kazi ya mwanadamu itakayobaki. Bahari itaumuliwa juu kuliko unavyodhani, visiwa vitazamishwa chini, tetemeko kubwa kabisa. Mfalme anakuja, lazima kila mtu amsikie na amuone. Sio kitu ambacho nimeshangaa tu fulani hayupo. Hapana, hakuna unyakuo wa kisiri. Lakini sikiliza jambo la pekee. Biblia inasema wakati anakuja kwa wale waovu, ndipo wataikimbilia milima, watakimbilia miamba na kusema tufunikeni, tusitilini juu yake anayekuja na hasira ya mwana kondoo. Nani awezaye kusimama? Hiyo ndio Ufunuo sura ya 6 mstari wa 14 hadi 17. Huu ni upande wa waliodharau, upande waliodhihaki ya kwamba Yesu atakuja. Siku ile anakuja mfalme, Bwana wa mabwana. Kila kitu kitaelewa Yesu anakuja. Bahati mbaya watakuwa na ombi sio la kuokolewa, lakini wakiomba kufa, maana hawawezi kustahimili kuja kwa Yesu. Kundi la pili ni wale watakatifu waliomsubiri katika Isaya 25 na mstari wa 9, ndipo watakaposema huyu ndiye Bwana wetu, tumemngoja aje atuokoe na tushangilie wokovu wetu. Haleluya! Hii ni mbashara itakayoshangaza. Waliomngojea Yesu watashangaa, hatimaye tunaenda nyumbani, huyu ndio Mungu wetu tuliyemngoja atuokoe. Wale waliokuwa wabishi, waliomkataa, wakadharau ukweli neno la Bwana, nao watashangaa siku hiyo. Majemadari siku hiyo, wafalme siku hiyo, watu wakuu wa dunia hii waliotumia vyeo vyao wakakataa habari za Yesu, siku hiyo wote watakimbilia kufa. Mwisho wa kushangaza. Huu ni mbashara, kila mmoja ataona. Na ndipo Biblia inasema katika kitabu cha Ibrania sura ya 10 mstari wa 37 hadi 39, neno la Mungu linasema, Waebrania sura ya 10 mstari wa 37 na 30 hadi 39, neno la Mungu linasema, kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia. Lakini mwenye haki wangu ataishi kwa imani, naye akisitasita, roho yangu haina furaha naye. Lakini sisi hatumo miongoni mwao wasitao na kupotea, bali tumo miongoni mwa hao walio na imani ya kuokoa roho zetu. Bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye hatakawia, atakuja. Ndio maana Paulo anaandikia Tito tumaini lenye baraka, mafunuo ya kuja kwa Yesu Kristo katika Tito 2 mstari wa 13. Ndio maana Yesu alisema katika Injili ya Yohana sura ya 14 mstari wa kwanza hadi wa 3, msifadhaike, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo nisingeliwaambia. Naenda nitarudi tena niwachukue kwangu, ili mimi nilipo nanyi muwepo. Mbashara utakaoshangaza.
Unaruhusiwa kushangaa, lakini kundi gani utakaloshangaa? Ni upande watakaosema huyu ndio Bwana wetu, tumemngoja atuokoe. Ninafurahi kwa upande huo. Je, itakuwa upande mwingine watakaokimbia mbele za uso wake kwa sababu walidharau neno lake? Biblia inasema muda sio mrefu yeye ajaye atakuja, na sisi hatumo miongoni mwao wanaosita na kupotea. Tunangojea kuja kwake mara ya pili. Muda sio mrefu yeye ajaye atakuja, na unaweza kuwa miongoni mwa hao jioni ya leo watakaoshangaa upande wa Isaya 25 mstari wa 9, huyu ndiye Bwana wetu. Hatimaye amekuja. Tunashangaa, kumbe Mwokozi wetu amekuja atuokoe. Unaweza kuwa kundi hilo jioni ya leo. Na leo Yesu anaita wanaopenda waseme siku hiyo ndio Bwana wetu anakuja. Simama pale ulipo jioni ya leo, njoo kwa Yesu jioni ya leo. Simama kwa ajili ya Mwokozi wako. Kuna mbashara utakaoshangaza. Na jioni hii ya leo tunawatiani moyo kuwa upande wa Kristo. Huyu ndio Bwana wetu tuliyemngoja atuokoe, na tushangilie wokovu wetu. Nado nawatia moyo jioni hii ya leo, kuna ubatizo Sabato inayokuja kwa wote ambao wanaendelea kujiunga na timu ya watu wengi tangu Yesu amehubiriwa katika neno lake. Na wewe na mimi tunaweza kuwa sehemu ya kundi hilo, kuwa upande wanaomngojea Yesu kuja mara ya pili. Muda sio mrefu Yesu atakuja. Ninao wito wa pekee. Huenda ulishakuwa naye, huenda ulishajitoa kwake, huenda unasubiri ubatizo, lakini uko pamoja nasi leo, uko pale kwenye kituo chako na unasema, Yesu nisaidie kuwa upande wa pili. Pamoja na kwamba umesimama, lakini unatamani kweli kwa dhati nami niwe upande huo kwa njia ya ubatizo, na hujabatizwa, na ni wewe ndio unayefahamu pekee. Kwa nini usimame? Nyosha mkono wako pale ulipo na wahitaji kufanyiwa hivyo. Bwana akubariki sana jioni hii ya leo. Watu wa Bwana atubariki sana jioni ya leo. Hebu fumba macho tunapoomba jioni hii. Baba yetu wa mbinguni, asante kwa sababu unakuja kwa ajili yetu, na muda sio mrefu mbashara utakuwa mbashara utakaoshangaza. Tusaidie kushangaa upande wanaongojea, wale wanaosubiri kuja kwako mara ya pili. Bariki yule baba kwenye kituo, bariki yule dada kwenye kituo, bariki yule aliyoko kwenye usafiri, bariki aliyoko pale katika nyumba ya ibada, bariki wale wanaosikiliza kando ya njia barabarani pale, bariki yule mfungwa aliyoko kwenye lile gereza kwa kujitoa kwake, mbariki, bariki walioko kwenye kanisa hapa Kinyerezi na watu wako wote wanaotamani kufunuliwa kwako. Neema ya Bwana Yesu Kristo inapotuhimiza naja upesi, nasi tunaitikia naam Bwana, na uje na uje na uje. Tubariki kila mmoja jioni ya leo katika jina la Yesu, amina. Waimbaji wataimba wakati kwenye vituo, wengine waki.